Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, kufuatia kulipuka kwa ugonjwa huu nchini Tanzania, ni kwamba kama unakumbuka vizuri ni kwamba mgonjwa wa kwanza kabisa ambaye alibainika kwamba ana ugonjwa huu alipatikana kule Arusha, ambapo alishuka na ndege katika uwanja wa Kia, ambapo pia vile vile baada ya hapo ni kwamba alikuwa na contact na watu wengine tofauti tofauti, kwa sababu alipotoka pale uwanjani moja kwa moja alikwenda mpaka hotelini ambapo kulikuwa kuna dereva ambaye alimpa usafiri kwenda mpaka hotelini, na dereva pia alipata abiria wengine na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ili kudhibiti ugonjwa huo, basi moja kwa moja ikabidi wafuatilie channel nzima ya tokea yule dada wa kwanza kabisa kupata ugonjwa huo hapa Tanzania alipopita. So ni kwamba baada ya kufanya uchunguzi, basi moja kwa moja akagundulika kwamba dereva yule alivyopatikana na akafanywa vipimo, yeye hakuwa na ugonjwa huo, yani hakuwa na maambukizi. Ni kwamba moja kati ya watu ambao wana mamlaka ya kuzungumzia mamlaka ya afya na vitu vingine kama hivyo hapa Tanzania amezungumza na kusema kwamba tumefuatilia waliokuwa karibu na mgonjwa, walifuatiliwa ni 27 akiwemo dereva. Sampuli zote zimechukuliwa baada ya kupimwa, imegundulika kuwa dereva hakuwa na virusi hivyo. Majibu yamechukua muda kwa sababu walipima mara tatu ili mradi tu kujiridhisha kufuata miongozo ndani ya maabara zao. So ni kwamba baada ya hapo waliendelea pia vile vile kufuatilia hao watu wengine waliokuwepo karibu naye. Hii ni kwa sababu ya serikali inajali zaidi afya ya wananchi na ni muhimu kuhakikisha kwamba wanatafuta miongozo ya kuwafuatilia mpaka zile siku 14, ambapo Dr. Janet Mgaba ambaye ni mkurugenzi msaidizi wa kitengo cha ufuatiliaji wa ugonjwa huo wa ugonjwa huu sana sana pia vile vile huwa anadili na magonjwa ya milipuko, ndiye aliyetoa habari hizo kuwa dereva ambaye alimbeba yule mgonjwa wa kwanza kabisa kutoka airport kumpeleka hotelini alikuwa walimpima na akakutwa hana. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni kwamba kuna habari nzuri sana kwa upande ule wa Arusha ambapo ndipo maambukizi hayo yalipoanzia. Ni kwamba bwana Arusha sasa hivi hakuna mgonjwa mpya, yani tunaweza kusema hivyo ni kwamba Arusha hapakuwa na mgonjwa mpya baada tu ya mgonjwa yule ambaye alipimwa siku ile ambaye aligundulika, ambaye ndo mgonjwa wa kwanza kabisa Tanzania ambaye ameingia na virusi hivyo alivyopimwa, basi hakuna tena mgonjwa mwingine. Kwa hiyo ni habari nzuri, ni kwamba Arusha kwa sasa hivi hakuna maambukizi mapya ya ugonjwa huo. Lakini tukiachana na hilo pia tukija tukiangalia sehemu nyingine tofauti tofauti ambapo ugonjwa bado unaendelea, tukicheki kama vile kwa sasa hivi kwanza tukiangalia takwimu ni kwamba kwa upande huu wa Afrika ni kwamba wamefariki idadi ya vifo imeongezeka kidogo, ambapo ni kwamba shirika la afya duniani WHO limesema kwamba watu 17 wamefariki dunia barani Afrika kutokana na virusi hivyo ambavyo vimesambaa pia, huku wagonjwa wengine idadi ya wagonjwa ambao wamepata ugonjwa huo wamefikia 633 ndani ya masaa 24 yaliyopita. Huko Gambia, Mauritius na Zambia nao pia vile vile wamethibitisha kwamba kuwa na wagonjwa wa kwanza wa virusi hivyo kwenye nchi zao. So hizo ndo habari ambazo zinazoendelea kwa sasa hivi kuhusiana na update zaidi kuhusiana na ugonjwa huu. Lakini pia vile vile bila kusahau ni kwamba China wameingia kidogo katika malumbano na Marekani wakiwa wanarushiana mpira kwamba ni ugonjwa huu kwamba umeanzia wapi, kwa sababu kwa dunia inavyofahamu ni kwamba ugonjwa huu umeanzia China, lakini Wachina wenyewe, waziri wa afya amezungumzia kuhusiana na suala hilo na amesema kwamba ugonjwa huo umetoka Marekani. Yaani wa Marekani ndio wametengeneza ugonjwa huo na wakaupeleka China, na ndipo mgonjwa wa kwanza kabisa alipatikana kule China. Lakini historia inaonyesha kabisa kwamba China uwaga kuna mlipuko wa ugonjwa huu katika miaka michache iliyopita huko zamani, lakini kwa mwaka huu ndio ugonjwa huu umeshika kasi zaidi na umesambaa mno. Lakini pia vile vile ukiachana na hilo ni kwamba Wamarekani pia wamejibu, ambapo rais wa Marekani Donald Trump amejibu kupitia ukurasa wake wa Twitter, ameposti na kusema kwamba swala hili si la kweli, China waache kuwasingizia au kuwazushia habari hizo, na kuhusiana na swala zima la kwamba ugonjwa huu umetengenezwa Marekani, hilo swala ni big no.
Yani hapana kabisa, hicho kitu amekanusha tetesi hizo ambazo zimetolewa nchini China kuwa wao kwamba Marekani ndio walioanzisha waliotengeneza ugonjwa huo. Lakini tukiangalia pia vile vile ni kwamba kuna vitu bado vinaendelea kutokea. Ni kwamba wapenzi wawili mjini New Orleans nchini Marekani, Christopher pamoja na Tessa wamefanikiwa kufunga ndoa. Ndoa hiyo bwana imefungwa japokuwa bila kujali swala zima la wamejali swala zima la mlipuko wa ugonjwa huu, lakini wamechukua tahadhari. Kitu ambacho kimetokea ni kwamba baada ya kuwa na changamoto nyingi za kufanya jambo hilo nchini Marekani, mchungaji wa kanisa hilo ambaye anafahamika kwa jina la French Quarter Tony, ambaye yeye amefungisha ndoa hii, amesema kwamba penzi la Christopher na Tessa ni la ukweli, sababu wamechukua ujasiri wa kufunga ndoa wakati dunia ipo katika janga la ugonjwa huu ambao umesambaa zaidi na unaondoa maisha ya watu wengi duniani, ambapo wengine wamezuiliwa hadi kusafiri. So hivyo ni vitu ambavyo vimeendelea kuhappen japokuwa kuna ugonjwa huu ambao umesambaa kwa sasa hivi. So ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba uko China, japokuwa kwamba ndipo ugonjwa ulipoanzia kwa jinsi inavyofahamika kwa sasa hivi, lakini huko China bwana ni kwamba hakuna tena maambukizi mapya, yani ugonjwa haujaendelea kusambaa. Wale walioupata ndio wameupata na ambao hawajaupata hawajaupata. It means kwamba hakuna maambukizi mapya, yani hakuna wagonjwa wapya. Ni kwamba kwa siku mbili sasa hivi ni kwamba China haijaripoti visa vipya vya kutokana na kusambaa kwa virusi hivyo vya huo ugonjwa kutoka ndani, isipokuwa ni kwamba maambukizi yanayotoka nje ya nchi kupungua kwa maambukizi mapya China, ambako inasemekana kwamba virusi hivyo vilipoanzia ni huko. Kunatoa matumaini mapya kwa dunia nzima. Kwa hiyo ukizingatia kwamba ugonjwa huu bwana umeanzia China, lakini kama vile China kwenyewe hakuna kabisa maambukizi mapya, kitu hicho ni kwamba kinatoa matumaini zaidi. Lakini hapa Tanzania, Dar es Salaam, ni kwamba kuna baadhi ya watu pia maarufu pia wamepatwa na janga hilo, kwa hiyo pia wenyewe pia wamejitenga. Unaweza mmoja kati ya watu ambao wapo karibu sana na timu ya Simba, tunaweza tukazungumzia hapa msemaji mkuu wa timu ya Simba, ni kwamba anafahamika kwa jina la Haji Manara. Ni kwamba amezungumza na kusema kwamba nimeona Haji Manara, moja kati ya watu ambao wana huyu hapa anamzungumzia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, amesema kwamba nimeona Haji Manara amezunguka huko. Sasa yeye anasema kwamba alipofika airport amepimwa yuko poa, lakini tayari yeye ametafuta sehemu, amejitenga ili aangalie mwenendo wake wa kiafya ndani ya siku 14. Huyo alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, anazungumzia issue nzima ya Haji Manara. Haji Manara manake naye pia alikuwa amesafiri kwenda nchi tofauti tofauti, kwa hiyo alivyorudi amepimwa, lakini amekutwa kwamba yuko negative, lakini still ameamua kuchukua nafasi ya kujitenga kwa muda wa siku 14 akijiangalia zaidi kama atakuwa ana dalili zozote za ugonjwa huo. Sio jambo jema kumnyanyapaa mtu eti kwa kuwa ana virusi hivyo. Nimeongea na wagonjwa waliopo Dar es Salaam, wako salama, ila na wanashangaa kuona mtandaoni kuna watu wanaleta hofu. Tusitumie mitandao kuwajaza watu hofu. Nina imani tunaweza kula Pasaka tukiwa hatuna ugonjwa huu kabisa. Hili litapita. Hayo yalikuwa ni maneno ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam akiwa anazungumza na wananchi wake kwa ajili ya kuwatoa hofu na kuwapa moyo na kuwahakikishia kwamba hili litapita. Mungu akipenda basi kabla hata ya Pasaka hili swala litakuwa limekwisha. Naam, hizo ni update ambazo tumepitia baadhi ya maeneo tofauti tofauti kufuatilia tuna kwamba ugonjwa huu unaendeleaje, watu wanaendeleaje, nini kitu kipi ambacho kimetokea, na nimekukusanyia na kukuletea hapa. Je, wewe unazungumziaje issue nzima hii ya mlipuko wa ugonjwa huu? Na lakini vile vile inaleta matumaini kwa sababu kule China kwenyewe kwa sasa hivi hakuna tena maambukizi mapya, bali tu ni watu wale wale ambao walioupata. Lakini maeneo mengine pia idadi ya wagonjwa imepungua na idadi ya vifo pia imepungua, kwa sababu kwa sasa hivi watu wameanza kuchukua tahadhari kama vile wanavyoshauriwa na watu na Sekta tofauti tofauti za mamlaka ya afya. Ni kwamba cha msingi zaidi ni kuhakikisha kwamba unanawa mikono pale mara kwa mara, yani unanawa mikono na maji masafi yanayotiririka, unanawa na sabuni au sanitizer. Hapo moja kwa moja utakuwa unapunguza uwezekano wa kupata ugonjwa huu. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha msingi zaidi na cha kuzingatia. Pia vile vile kuepuka misongamano, yani kama kuna uwezekano ni bora tu ukakaa sehemu ambazo hakuna msongamano wa watu, hiyo pia itasaidia. Na pale tu unapopiga chafya basi hakikisha unajiziba mdomo, na kwa watu ambao tayari wanahisi kwamba wana maambukizi ya ugonjwa huo, basi moja kwa moja wapige simu mahali husika au wafike hospitali haraka wakiwa wamevaa maski. Wamesema kwamba maski ni kwa ajili ya watu ambao tayari wana maambukizi. Kama una maambukizi si lazima kwako wewe kuvaa maski, lakini cha msingi zaidi ni kuzingatia kunawa mikono mara kwa mara na kujitenga na watu, kusiwe na zile population zisizokuwa na sababu za msingi. So dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza alama nyekundu ya subscribe hapo chini na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Pia ni follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram @drama_tz. Mimi naitwa Pablo Montana. That's it. Share, like, comment. Nitakuwa nikireplay kila comment. Your boy is out.